Nimeona tuzungumzie maturity.
Ah.
Unajua kuna watu wanaongezeka miaka lakini hawawi matured.
Mm.
Sasa sijui kumachua ni kwa Kiswahili ni nini?
Mm.
Kupevuka.
Ndio hiyo hiyo.
Hiyo. Sasa leo nataka nikwambie laws ama sheria sita za maturity.
Mhm.
Yaani ukitaka kujua umepevuka ama ukitaka uelewe kwamba ukifikia sehemu fulani maturity ina take place, kuna vitu hutakiwi kuvi entertain, basi nisikize kwa makini.
Mm. Mm. Twenzetu.
Usije ukajikuta unakuwa umri tu.
Ndio.
Cha kwanza, acha kuambia watu kila kitu.
Mhm.
Yaani kupevuka, moja ya sifa ya mtu aliyepevuka, aongeongee over, aambie watu mambo yake, yani kila mtu tu, mipango, kila kitu. Sio kila mtu yani ana time ya kukusikiliza au anajali.
Ndio.
Au wengine wanakusikiliza alafu wanakupangia mipango ya kukushusha taratibu tu, mambo yanasimama.
Mm, kweli.
Sasa mtu ambaye amepevuka afanye ya mambo.
Ndio.
Pili, mtu aliyepevuka anachagua marafiki kwa umakini sana.
Mm.
Sababu unaambiwa kwenye safari yote ya maendeleo lazima uzungukwe na watu ambao wana make sense. So lazima uwe picky yani.
Mm, kweli.
Sio kwamba kila mtu sio kila mtu rafiki yako.
Uchague sahihi.
Mimi mtu wa watu, subiri. Subiri akukute ndio utajua ni mtu wa watu au watu wewe ndio mtu wao.
Mm. Mm.
Yes. Kingine, usitegemee chochote lakini appreciate kila kitu.
Ndio.
Unajua kuna wakati mwingine mtu anafanya ili apate kitu.
Mm.
We appreciate tu kila kitu, usitegemee chochote kutoka kwa yeyote.
Mm.
Lakini kingine unaambiwa ufanye your best, lakini vile vile ukitrust the process.
Mm.
Yaani kama kuna kitu unakitaka weka nguvu yako yote pale, lakini pia amini katika ile yourself na sio wa control watu wengine.
Mm.
Yaani wewe deal na wewe, control yourself. Hao wengine waache na maisha yao na matatizo yao.
Uwe na EQ fulani.
Hiyo ndo maturity.
Mm.
Na la mwisho ni learn to react less. Sio kila vita ni ya kupigana, sio?
Mm.
Au sio kila unalolisikia inabidi ureact ama ujibu.
Mm.
Kwa hiyo jifunze kureact kwenye vitu vya msingi tu, vingine achana navyo.
Mm. Ah.
That's maturity.
Safi sana.